ZumaridiNews TV.
Tukuze Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, uko nami Mfalme Zumaridi katikati ya media hii, lakini pia nikiambatana na watumishi wa Mungu ambao wamekaa katika ofisi ya Mfalme Zumaridi siku ya tarehe 19 mwezi wa 8. Kama jinsi unavyoona hapa, kuna vifaa vya shule viko mbele yetu, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Kuna vifaa vya shule pia, kuna wanafunzi mahali hapa wameingia kwenye ofisi ya Mfalme Zumaridi. Napenda tu kuongea machache, mengi wataongea wenyewe, maana wapo wazazi lakini pia na watoto wako mahali hapa. Ndugu mtazamaji, watu hao unaoona mbele yangu walinifikia ofisini kwangu Mfalme Zumaridi wakidai ya kwamba watoto wamefaulu kuendelea na masomo advance, lakini wazazi wakawa hawana uwezo. Kama jinsi unavyoona hali ya saizi, kila mtu anadhani anaelewa hali ya saizi jinsi ilivyo ngumu. Kama jinsi unavyoona ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, wazazi wametufikia mahali hapa, walikuja kwa sababu watoto wao kama jinsi unavyoona, kama jinsi nilivyotangulia kuongea, wamefaulu ufaulu mzuri, wastani mzuri wa kuendelea na advance. Baada ya kufaulu, wazazi hawana tamia mfukoni, wana maisha magumu. Ina maana watu wazazi waliingiwa na simanzi ndani ya roho zao kama watoto wamefaulu kwa marks nzuri kabisa kuendelea advance form 5, form 6 mpaka chuo, lakini unakuta mzazi hajiwezi, ndugu mtazamaji, hana chochote. Na unavyojua mtoto amefaulu boarding, kafaulu labda Mbeya, kafaulu Tanga, sehemu mbali, anatakiwa mahitaji mengi mbalimbali, yale haipungui kama hata 800,000 kwa mzazi, kwa mtoto mmoja haipungui 800,000 au 700,000, mtoto anatimiza mahitaji yake yote, kisha anaenda shule. Kwa hiyo mzazi, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, akawa hana. Kwa hiyo ndipo aliponifikia ofisini kwangu mzazi mmoja baada ya mwingine akiambatana na mtoto wake kwa habari ya kuomba msaada ili kwa habari ya kuwasomesha watoto waende shule. Hizi hapa mbele yangu ni fomu ambazo waliniletea wazazi na watoto pia wakiambatana, fomu za mahitaji ya watoto shule. Hii ni fomu ya Eriki Silasi ambayo iko mahali hapa, ni fomu ya mahitaji. Mtoto amefaulu kuelekea shule advance, ndipo waliponifikia wazazi wakiambatana watoto kwa habari ya mahitaji. Hii ni fomu ambayo imeambatana, inahitaji mahitaji ya mtoto kuendelea na masomo. Nami nikaipokea kama Mfalme Zumaridi, ndipo nilipoanza mchakato wa kuanza kutafuta sasa, ndugu mtazamaji, kutafuta hiyo pesa ya kuweza kuwakizi watoto ili waende shule waendelee na masomo. Pia kuna fomu nyingine hii hapa, ndugu mtazamaji, hii fomu ya Faustina Mlugo ambaye ni huyu hapa binti. Kwa hiyo walinifikia kama jinsi nilivyoongea wazazi. Mzazi wa Faustina Mlugo ni huyu, ndio mzazi wake, hajiwezi, hana uwezo wa kuweza kumsomesha haraka haraka mtoto kwamba apate 800,000 au 700,000 za kumpeleka kule, na amefaulia mbali, hajafaulia Mwanza, amefaulia Mbeya. Muona Mbeya, nauli ya kumfikisha mpaka Mbeya, mama mzazi kumpeleka mtoto shule lazima ambatane na mtoto wake kwa sababu kupeleka shule nauli, bado mahitaji, madaftari, magodoro, manini, mashuka, majembe, kadhalika nyingi. Kwa pesa inagharimu kama 800,000 mpaka mtoto anafika shule. Kwa hiyo mzazi kwa wakati hata 200,000 hana, hata 300,000 hana, hata 100,000 hana. Ndipo aliponifikia ofisini kwa Mfalme Zumaridi kuja kuomba msaada. Na mimi kama Mfalme Zumaridi sikubisha, sababu mtoto akisoma, hiyo ni taifa la kesho. Hiyo ni taifa la kesho. Mtoto ukimnyima kumwendeleza na masomo, ukamnyima na uwezo na kuona unao, alafu kamnyima mtoto akakaa akabweteka kama nyumbani, atajisikia vibaya sana. Kama Zumaridi angenisomesha, wewe ningekuwa daktari, wewe ningekuwa pilot, wewe ningekuwa engineer. Kwa hiyo liliponifikia swala hili katika ofisi yangu kuu, nilikaa chini nikatafakari, nikapata jibu kwamba hawa watoto wanatakiwa kusaidiwa waende wakaendeleze elimu yao na masomo yao. Kwa usafishaji binadamu ndio huu.
Sio mara ya kwanza Mfalme Zumaridi kufanya hivi. Labda imefika idadi ya wanafunzi wangapi ambao umekuwa ukiwasaidia katika mkono wako?
Yaani sasa hivi nikiwa na wengine hawajafika tu hapa kwenye kipindi cha leo, watafika tu, tutafanya nao kabla hawajaenda shule. Wako kama wako 6. Hapa wako 4 walionifikia hapa, wako 4. Lakini sasa sijaanza leo. Nikiwajumlisha hao na wale wanafika 30. Wanafika wanafunzi 30, maana wale wako wengine wako la 7, wengine la 4, wengine la pili, wengine la kwanza, wengine chuo, wengine wamemaliza chuo mwaka huu wamemaliza, wengine chuo ambao nilikuwa nawasomesha mimi mwenyewe. Kwa hiyo wanafika wanatimia takriban wanafunzi 30. Imagine.
Ambao wanasomeshwa na Mfalme Zumaridi. Wanasema watu kama Mfalme Zumaridi hasaidii jamii. Hii ni jamii. Unaposema kama Mfalme Zumaridi hela zake anajiwekeza mwenyewe tu, hasaidii jamii, sina nini, hii ni jamii. Kwanza serikali imesaidia kuisomesha watoto. Hii ni jamii. Mtoto anapompa elimu, baadaye anakuja kuwa msaada wa serikali, anakuja kuwa msaada wa wazazi. Hii ni jamii. Umeona ndugu mtazamaji, wamefika watoto 30 nikiwajumlisha. Tata juzi hapa tena 30 na kitu. Juzi hapa nimeongeza watoto wawili. Juzi tu hapa nimeongeza watoto wawili shule ya Ulele English Medium hapo, wa kila mwaka shilingi 800,000, ukijumlisha na mahitaji kila mwaka milioni 1 na kitu. Nimeongeza wawili. Ukijumlisha na wale 23 wanafika 25. Mwana ndugu mtazamaji, na bado sasa hao ni wale wa shule hizi ndogo ndogo, bado wa chuo, bado hawa wa advance. Kwa ndivyo hivyo mtumishi wa Mungu. Lakini pia bana fomu ya mtoto mmoja anaitwa Flavia Evodius. Hii pia ni fomu ambayo ilinifikia, ambaye ni binti huyu aliyokaa mahali hapa. Hii ni fomu yake ambayo ilinifikia ikihitaji mahitaji. Mtoto amefaulu, lakini mama yake hana uwezo kumwendeleza mtoto. Mama yake anauza mboga mboga, ni mfanyabiashara wa mboga mboga kutembeza kwenye beseni. Imagine sasa, mtoto kafaulu, mama anauza mboga mboga, na inatakiwa 800,000 mtoto aelekee masomoni. Je, mboga mboga itatoa 800,000? Tuulizane hapa, mboga mboga itatoa 800,000? Ndugu mtazamaji, kitu ambacho hakiwezekani. Ndipo mama yake alipochukua hatua ya kuja kuomba msaada akiambatana na mwanae mpaka ofisini kwangu, ofisi ya Mfalme Zumaridi, wakanililia, mtoto kafaulu shule, hata 100,000 sina, mtaji wangu ni shilingi 20,000. Ndio mtaji wangu mimi. Na 20,000 hii nizungushie, ninunue unga, ninunue mboga, kisha nilishe familia. Na hapo bado watoto nao zaidi ya watatu, wa zaidi ya watano, ambao mtaji wa 20,000 huu unazungusha faida yake ndio tunakula. Mtoto kafaulu masomo, anataka aelekee Tanga. Sina hata 100 mbovu. Alivyonielezea na hali ya mama nikaiona jinsi ilivyo, anauza mboga mboga. Ndipo nilipochukua hatua ya kumwambia njoo chukue mahitaji, kisha zeni siku naenda shule tutakuja uchukue pesa ambayo tutakayobakia. Ndio kama jinsi tunavyoona mahitaji hapa yamejaa mahitaji ya hawa watoto wamenunua, lakini pia kuna pesa ambazo watapewa mikononi kwa habari ya kwenda nazo shule, kwenda kulipia kule mambo mengine ya shule. Maana kuna vitu vingine, bado kuna mavitabu, kuna mambo mengi sana ambayo unatakiwa ulipie shule. Kwa hiyo nitawakabidhi hapa, lakini pia wengine nimeshawakabidhi. Niwakabidhi, lakini imebakiza tu kidogo ambayo namalizia siku ya leo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, wewe unasema kwamba Zumaridi asaidie watoto, angalia mtoto kafaulu, mama yake anauza mboga mboga. Kafaulu, mama yake anauza. Huyu naye analima mchicha nyumbani kwake. Huyu naye analima mchicha nyumbani kwake. Ana shamba la mchicha. Na yeye ina maana yeye anauza mboga mboga vile vile, usimwone amependeza hivi. Hii ni lotion ya 5,000 anaipaka miezi miwili ina mhifadhi hivi. Lotion 5,000 ambayo akinunua 5,000 inamhifadhi ndani ya miezi miwili. Ndio namuona anang'aa hivi, ananenepa. Ananenepa kwa sababu ameridhika, kwa sababu anaabudu kwa Mfalme Zumaridi kwenye amani. Anaridhika, anapendeza, huwezi kuamini kama hana hela. Kwanza nadhani hata hapa naongea, huwezi kuamini, huamini kabisa kwa sababu ya jinsi muonekano wake jinsi ulivyo. Muonekano wa mtu anayefanya kazi TRA. Lakini napenda kwamba sio TRA. Huyu ana shamba la mboga mboga, hata kama tukienda leo kwake, atoke nyumbani kwake pale aonyeshe shamba lake hilo ambalo analima. Ndio kazi alionayo. Haya, niambie, shamba la mboga mboga itamsomesha mtoto? Hata akiuza mboga mboga hata 100,000 haifiki. Je, atampeleka mtoto shule 800,000? Kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ndipo akanifikia kwa habari ya msaada, kwa habari ya msaada watoto waendelee na masomo. Na mimi kwa sababu na roho nzuri, nikaona niwasaidie watoto hawa, kesho na kesho kutwa watanisaidia na mimi. Kwa hiyo atawasaidia hata watoto wangu wote kama wazana mimi Mfalme Zumaridi. Tubarikiwe sana. Pia kuna binti huyu ambaye anaitwa Rahabu Anthony, na yeye pia hivyo hivyo ndugu mtazamaji. Huyu ni mtoto yatima, baba yake alishafariki. Hii ni fomu ya mahitaji, kaifikisha ofisini kwa Mfalme Zumaridi ili kusudi apate mahitaji yake ili aende akasome shule. Ndugu watazamaji, Baba yake mzazi kama nilivyotangulia kusema alishafariki. Mama yake ni mgonjwa, yuko ndani, hatoki nje. Ina maana hajiwezi kwa lolote. Baba amefariki, mtoto kafaulu. Kama wewe utafanyaje? Wewe kama mzazi unayenisikiliza, ninajua kabisa kuna wazazi wengine ambao mmekwama kuwapeleka watoto wenu masomoni kwa sababu ya changamoto kama hizi ambazo watoto zinawafikia. Kwa neema ya Mfalme Zumaridi akanifikia ofisini mtoto mwenyewe, alikuja mtoto mwenyewe. Mama yake simfahamu, mtoto wake ndio anaabudu hapa, lakini mama yake mimi sijawahi kumuona. Baba yake alishafariki. Kwa hiyo mtoto alipokuja kwenye ibada, kabla ibada haijafika, alikuja mpaka ofisini kwangu, akaniomba kwa habari ya masomo, amefaulu. Akaniambia nimefaulu, na pale nyumbani kuna wapangaji, lakini wapangaji wanazungusha pesa na ninategemea wapangaji hao wanipe pesa nikafanye mahitaji yangu kwa habari ya masomo yangu. Lakini mpaka nimefikia hatua shule zimefunguliwa, wenzangu wameshaanza kwenda shule, wapangaji wamenyima pesa. Kwa waliponifikishia habari hizo, nilisema hakuna shida, naomba uje nikupatie uendelee na masomo yako. Na natamka hapa sasa, hawa watoto wote wako wanne, lakini kuna wengine pia watakuja, jumla watoto wako 6 ambao wamefaulu advance, na mimi naahidi kuwasomesha mpaka watakapomaliza shule. Nitagharamika mwenyewe masomo kila napokuja kutoka shule, hata kama yuko mbali tamtolea ada nauli mwenyewe mpaka atafika hapa Mwanza. Hana yuko Mwanza hapa, labda anatakiwa aende labda Pamba pale, nitamgharamikia mwenyewe nauli za kumfikisha shule. Ana mahitaji yoyote yaliyotakia shuleni nitagharamika mwenyewe. Mfalme Zumaridi, wako watoto 6, nimeunganisha watoto 6, lakini pia na watoto wengine 25 ambao nilikuwa naongea mara kwa mara kwenye YouTube kipindi kile niko mahakamani na kesi, wanafika watoto 31. Wote hao wapo katika mikono yangu, wengine wako private kabisa, ninasomesha private. Hawa wako serikali. Hawa ugumu wao ni mahitaji ya awamu ya kwanza kama haya. Awamu ya kwanza ni pagumu sana, na wazazi wengi wanashindwa awamu ya kwanza kumuingiza mtoto katika masomo, lakini awamu ya pili mahitaji naamini yatakuwa madogo madogo tu, kwa sababu tayari kama ameshaingia masomoni, tabaka labda ada, labda tu mchango mdogo mdogo ya shule, sio kama hivi 800,000, si laki ngapi, sio kama hivi. Kwa hiyo nitawapa mahitaji yao yote mpaka watakapoingia form 6, nitawapa mahitaji yao yote. Hata kama akiingia chuo akapata mkopo labda mdogo ambao labda haukizi mahitaji, naahidi kuwapiga kampani mpaka wamalize shule, mpaka waende chuo wamalize, lakini mpaka watakapopata kazi nitakuwa nao bega kwa bega kama mzazi wao wa kiroho, Mfalme Zumaridi ambaye napingwa na wanadamu, nazihakiwa na wanadamu, lakini ndio msaada wa wanyonge. Nazihakiwa sana, natukanwa sana, lakini ndio msaada wa wanyonge. Niko mwenyewe, lakini imagine watoto 31. Hebu niambie hapo, yani si ni shirika kabisa hiyo? Hilo ni shirika, hiyo ni NGO kabisa ambayo inapokea fedha kutoka Marekani, lakini mimi NGO sina. Ni baraka tu ambazo nabarikiwa na watu na sina biashara yoyote. Hana biashara gani? Sina biashara. Unawasomeshaje? Nimebarikiwa na Mungu. Baraka za Mungu zinanifanya nisomeshe watoto, kwa sababu ukimwombea mtu labda ana ugonjwa mkubwa, ana ugonjwa wa kansa, ana matatizo makubwa, ameshateseka miaka na miaka, miaka 8, ameshatuma mamilioni ya pesa, akifunguliwa akapona, lazima atakupiga kampani na wewe. Ukimwambia mimi na watoto nawasomesha, lazima atatoa kwa mwaka na yeye atachangia, atanipa mimi, na mimi nazungusha kwa watoto ambao nawasomesha. Kwa hiyo nawasomesha watoto kwa design hiyo. Lakini pia nina kikundi. Na kikundi kinaitwa Baraka Group ninacho hapa. Ambacho kikundi hicho ambacho ni Baraka Group, na mimi nimo kwenye group hilo, huwa wananichangia kikundi hicho, na mimi na pia natoa. Pia na mimi baraka zao kama mimi ambazo napewa na watu, na waombea wanapona na nibariki, na mimi pia natoa, nasomesha watoto. Sina biashara yoyote, Mfalme Zumaridi, sina biashara inayoniingizia kipato yoyote isipokuwa ni kubarikiwa na Mungu na hicho kikundi ambacho nakiongea mahali hapa, lakini pia na watu jinsi ninavyokuwa nawahudumia na kuwaombea, wananidumbukizia kwenye M-Pesa, wananipa, wanakuja hapo wananishukuru kwa jinsi walivyopona, na nazidi kuendelea kusomesha mimi watoto. Kwa hicho kidogo ambacho nakipata nakisambaza kwa watoto.
Na kisambaza kwa watu wasiojiweza, kodi za nyumba. Kuna watu ambao hawajiwezi ambao wanaingia kwangu kodi za nyumba, hata biashara ndogo ndogo na wakizi mimi na hapa nampa 100,000, aenda kufanya biashara zake, nampa 30,000, 50,000, aenda kuzungusha biashara zake ndogo ndogo. Kwa hiyo baraka zangu ambazo Mungu ananipa na mimi ndio nazitoa kwa hivyo. Kwa hiyo ndugu watazamaji, mbarikiwe sana. Uko nami Mfalme Zumaridi katika ofisi yangu kuu. Hii ndio ofisi kuu ya Mfalme Zumaridi. Nimeambatana na watumishi wa Mungu na wazazi na watoto wataongea. Tubarikiwe sana watumishi wa Mungu. Naomba sasa nimkaribishe mtumishi wa Mungu mahali hapa, anaitwa
Tawala. Kabla ya kumkaribisha, miongoni mwa taarifa ambazo huwa zinaenea katika mitaa ni kwamba wewe huwa unakusanya watoto na kuwaachisha shule na kukaa nao. Sasa hapa tunaona ni hawa ni vijana wamefaulu, unawasaidia. Unasemaje kuhusiana na uvumi huo?
Haya ndio majibu sasa nayapata ili waelewe sasa kama kweli huwa anakalisha watoto hawasomi. Haya ndio majibu yao sasa. Hapa hawa ni watoto wamekuja kunililia shule na wapeleka. Kama nawakalisha, ningewaambia kaeni hapa. Ningewakalisha nikamwambia kaeni msisome. Lakini kwa nini natoa gharama zangu zote hizi? Watoto sita sio hela ndogo, ni hela nyingi sana kuwapeleka shule, kuwagharamikia kila kitu. Hiyo hela ningesema kama nifanye kazi nyingine ndio watoto niwakalishe. Hapo ndipo wajue kwamba maneno wanayoyasikia sio ya kweli, hayana ukweli ndani. Hapa sina mtoto hata mmoja ambaye hayupo masomoni. Ni wa kwangu mwenyewe wanasoma. Mmoja yuko chuo, mmoja form 6 ameingia. Wa kwangu. Iweje nimkalishe mtoto wa mtu bila kumsomesha? Hapa na watoto zaidi ya 10 na kitu wanakaa hapa, ambao wanasoma private. Wanasoma hapa. Mtoto ambaye yuko mahali hapa ambaye anasoma private ni mmoja tu, ambaye naye nilimpeleka private akakataliwa. Maana amefikishwa hapa akiwa darasa la 5, shule za kawaida. Kwa hiyo nilimpeleka shule ya pale ya private wakamkataa. Sema hapana. Sababu ameanzia shule za chini, hatuwezi kumuingiza akiwa darasa la 5, atatuharibia. Wakamkataa, yuko hapa anasoma shule za kawaida mmoja tu, lakini wengine wanasoma pale Olele English Medium. Na wazazi wao wapo, utajieleza. Wazazi wa hawa hawa hapa. Lakini pia kuna wazazi wa watoto ambao nawasomesha mimi, wale ambao wako ma international wapi, wapo wazazi wao. Ukiwahitaji wataongea na wenyewe, watasema. Tubarikiwe sana na Mfalme Zumaridi. Karibu mtumishi wa Mungu, mke wa Mrugo, useme.
Atukuze Mfalme Zumaridi, watumishi wa Mungu. Nami na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake na baraka zake hata kunifikisha hapa siku ya leo. Niko katika ofisi ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Mungu chini ya jua. Ni siku ya pekee kabisa iliyopata kibali mbele za Mungu mimi kuja katika ofisi yake. Nilikuja hapa nikiwa na uhitaji wa mwanangu Faustina Mrugo ambaye amefaulu kwenda Mbeya kidato cha 5. Amefaulu kwa ufaulu wa sayansi, alipata division 1 ya 13. Lakini sikuweza kuwa na chochote kile cha kuweza kumgharamikia, na ndipo nilipomfuata Mfalme Zumaridi na kumuomba anisaidie. Na namshukuru Mfalme Zumaridi, watumishi wa Mungu, hakuweza kusita kwa lolote, amesimama na mimi bega kwa bega kama mnavyoshuhudia ndugu watazamaji. Ametoa msaada wa kila kitu kilichopo mahali hapa. Yeye ndiye ameweza kumgharamikia mtoto Faustina na hata mpaka kumpeleka shule, gharama zote anazitoa yeye. Ninamshukuru kwa msaada wake. Mimi sina kazi yoyote ninayoifanya, ninalima tu mboga mboga pale nyumbani kwa ajili ya matumizi madogo madogo, na ndio maana sikuweza kumpata kipato cha kuweza kumpeleka shule mwanangu. Nikashukuru tu ni kwa sababu ninaabudu kwa Mungu wa kweli na ameweza kusimama yeye kama yeye kubeba jukumu kwa ajili ya mtoto wangu, maana hakuna mwanadamu anaweza kumfata akabeba jukumu kama alilolibeba Mfalme Zumaridi kwa sababu ya mtoto wangu. Kwa hiyo ninamshukuru sana baba yangu kwa hiki alichokifanya mbele yangu. Nazidi kumsihi anisaidie kabisa, na yale yote aliyoyatamka juu ya binti yangu naamini atafika, maana yeye anachokitamka lazima kifika. Alimtamkia akiwa form 2 kwamba atasoma, na ameweza kuchangia michango akiwa form 2, kuanzia form 2 mpaka sasa amezidi kuchangia michango na ameweza kumfikisha hapa alipomfikisha. Naamini hata huko alikosema kwamba atasoma mpaka chuo atamaliza na kazi atapata. Na binti yangu ana matarajio ya kusomea mambo ya udaktari, lakini humo humo Akiwa na matarajio ya kuendesha ndege za jeshi, ndiyo anachokifikiria kwenye ufahamu wake. Ninaamini Mfalme Zumaridi atamfikisha kwenye ndoto zake anazozitarajia. Asante.
Shule gani?
Alikuwa anasoma shule ya Kowaki Girls ambayo iko Rorya Tarime, ndipo alikuwa anasoma na amefaulia shule ya Loleza Mbeya, ndipo anakoenda form 5. Ufaulu wake amepata 1 ya 13, anachukulia masomo ya sayansi.
Mama Faustina, labda kwa mara ya kwanza ulipopata matokeo ya mwanao na ukitazama hali yako, uliwaza nini? Ukiangalia hauna chochote na mtoto amefaulu, cha kwanza kabisa nini kilikuijia katika fahamu zako?
Cha kwanza kabisa, ndugu watazamaji, kilichonijia katika fahamu zangu, nilijua mwanangu hawezi kwenda shule. Nilikata tamaa kabisa, nikiangalia jinsi nilivyo, nikiangalia ndugu, sikuweza kuona kama kuna ndugu angeweza kusimamia swala hili la huyu mtoto. Nilikata tamaa kabisa, ila nilikaa chini sasa, ndipo nikamuomba Mungu, nikamsihi sana, na ndipo nikamfuata Mfalme Zumaridi moja kwa moja siku 6, nikaja kwenye ofisi yake nikaongea naye, kamueleza. Nilivyomueleza Mfalme Zumaridi alisema hakuna shida, tusubirie ufaulu, yani tusubirie muda wa kwenda shule. Na ilipofika muda wa kwenda shule, nilimfuata tena Mfalme Zumaridi, na ndipo aliponipa pesa za kwenda kufanya mahitaji takriban ya shilingi 570,000. Nikaenda kufanya mahitaji, lakini hapo hapo bado kuna pesa iliyokuwa ikidaiwa nyuma shule. Mpaka dakika hii Mfalme Zumaridi amesimama, ambayo ilikuwa ni pesa 1,630,000. Kwa hiyo ameweza kugharamikia vyote hivyo, na binti yangu leo ana amani kabisa, ameshaamini kabisa, na mpaka anavyoona hivi nadhani ana furaha ndani ya roho yake kabisa kwamba Mfalme Zumaridi amefanya mambo ya ajabu juu yake, ni muujiza aliyoupata.
Kama mzazi unajisikiaje?
Najisikia amani sana watumishi wa Mungu, na ndio maana unaniona nina amani, hata nimeweza kuoga na kuvaa hivi. Sasa pale nilikuwa siwezi kuoga hivi, ndio maana hata watazamaji wakiniona watasema sasa huyu ana hapana. Nimeweza kupata hii amani kwa sababu ya kuona binti yangu anaenda shule, nikaamua kuoga hivi, kajitengeneza nije niongee. Lakini kwa pale nilipopata yale matokeo, kwa kweli hata kuoga nilikuwa siwezi kuoga.
Una neno gani sasa kwa Mfalme Zumaridi katika haya?
Neno nililonalo kwa Mfalme Zumaridi, ninamshukuru sana baba yangu na ninazidi kumuomba anishike ili nimtumikie, kwa sababu nimejitoa kumtumikia baba yangu Mfalme Zumaridi. Kwa wanaomtukana Mfalme Zumaridi, ninawaambia kabisa kwamba Mfalme Zumaridi ni Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza kuchukua majukumu kama haya kwa hali ya sasa hivi. Hata ndugu yako uliyetoka naye tumbo moja, hata mtoto wako anaweza akawa na pesa, lakini kulingana na hali hawezi kutoa pesa kama hizi akaweza kufanya vitu kama hivi. Ni kwa sababu Mfalme Zumaridi ni Mungu, na ndio maana ameamua kufanya hivi, na ameijilia watu kama sisi, amewaijilia wanyonge, akaamua kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo ninamshukuru sana baba yangu, nazidi kumsihi tu azidi kusimama kwa hiyo roho alionayo, asaidie na wengine, maana najua ni wahitaji wengi sana ambao wanamtazama yeye baba yangu. Amin.
Amina. Haya, binti.
Ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, huyo ndio mama wa binti huyu aliyesogea mahali hapa. Nadhani ameweza kuongea yaliyokuwa ndani ya moyo wake, ameyatoa mbele zenu wa Tanzania watazamaji. Lakini pia huyu ni binti yake sasa ambaye na yeye anahitaji kuongea na vyombo vya habari, aongee na Tanzania lakini na dunia nzima kwa ujumla, jinsi alivyofaulu, jinsi alivyokuwa na matumaini, alivyokuwa hana matumaini ya kuendelea kwa sababu ya maisha alionao nyumbani mabaya, lakini leo tena kwa neema ya Mfalme Zumaridi anaenda tena shule. Kwa hiyo nitamkaribisha aongee na yeye pia tumsikie kauli zake. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante. Kwa majina naitwa Faustina Mrugo, ila
Hilo hilo la shida haina shida.
kwa majina naitwa Faustina Mrugo, mzazi wangu ndio huyu hapa, mimi mzazi wangu wa kiroho. Sina mengi ya kusema kwa sababu ameshatangulia kuyasema, lakini mimi mpaka kufika hapa ni tamko lake, ndo ananitamkia nikitaka kwenda shule nasoma, yeye ndo ananigharamikia kila kitu, na kufika hapa ni yeye, na yeye ndo ananitamkia kila kitu kwenye maisha yangu, na ninapoendelea ni yeye, mwanga wake uko mbele yangu. Ni kama sio yeye Mfalme Zumaridi ambao anaendelea kumpinga mitandaoni kila sehemu, mimi singeendelea na masomo yangu. Lakini wazazi wangu hawajiwezi, lakini kupitia yeye anaweza kuniheshimisha, na kupitia matamko yake yanayoendelea kutamka juu ya familia yangu, na mimi mwenyewe naendelea kusoma, hata bidii yeye mwenyewe anaiona kuanzia form 1 mpaka form 4 nimemaliza, na sasa hivi naenda advance, nilipata 1 ya 13 form 4, Naenda kusomea PCB. Na nikimaliza form 6 naenda jeshi, naenda kusomea aviation, mambo ya jeshi, kuwa naendesha ndege za kijeshi.
Hongera sana.
Asante.
Hongera mtumishi.
Okay.
Umefaulia wapi?
Nimefaulia Loleza Sekondari iko Mbeya.
Mengi. So
Huyo ndio binti ambaye yeye anataka awe, yani awe rubani. Si ndio? Awe rubani wa ndege za kijeshi, yani za serikali. Kwa hiyo na mimi najitoa kumsomesha atakayeendesha ndege za serikali. Yaani tubarikiwe sana watumishi wa Mungu, watazamaji wa ZumaridiNews TV. Hata kwa haya yote ambayo binti ameongea ni makubwa sana. Ndugu mtazamaji, nazidi kuwatambulisha watumishi wa Mungu ambao watakiwa waongee kwenye media hii siku ya leo tarehe 19. Niko na bibi hapa na mjukuu wake. Huyu ni bibi na mjukuu wake. Huyu kijana anaishi na bibi yake. Kama jinsi unavyomwona bibi ameshazeeka huyu. Hana uwezo wa kumuendeleza kumsomesha, wala hana kipato cha kumsomesha mjukuu wake. Kwa hiyo amesimama mahali hapo kama bibi kwa habari ya kuongea na yeye katika mtandao. Alinifikia bibi mahali hapa kwa habari ya kuja kuomba msaada, mjukuu wake amefaulu kuendelea na masomo ya advance, aanze form 5 pia 6 na kuendelea chuo. Kwa alivyonifikia ndugu mtazamaji, na mimi nikaona hapana, wewe nimsaidie tu mtoto aende shule. Kwa hiyo ataongea, yeye ataongea naishi wapi bibi? Je, ni mjane au ameolewa, anafanya biashara gani kwa sasa hivi? Kwa nini ameshindwa kumsomesha mjukuu wake mpaka amekuja kwa mfalme? Ataongea, tumsikilize wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Karibu bibi, na Mungu akubariki sana.
Apewe sifa mtawala wa dunia nzima.
Amin.
Ninapenda kujitambulisha kwa majina yangu, naitwa Esther Silas Mayunga. Niko hapa katika ofisi ya Mfalme Zumaridi kwa ajili ya swala kubwa na la msingi kabisa. Maana baada ya mjukuu wangu kufaulu, nilikuja hapa kwa Mfalme Zumaridi kuja kuomba msaada, maana mama yake hana uwezo kutokana na afya yake ilivyoharibiwa na maaskari walimpiga wakamuumiza. Kwa hiyo sasa hana kazi yoyote ya kuweza kufanya. Kwa hiyo ikabidi sasa nije kwa Mfalme Zumaridi kuomba msaada.
Walimpiga siku ya tukio la Mfalme Zumaridi.
Walimpiga sana siku ya tukio akaumia mgongo na wala hawezi.
tukio la kukamatwa mfalme.
Tukio la kukamatwa kwa Mfalme Zumaridi.
Tukio lile la kukamatwa Mfalme Zumaridi, yeye ndio alimpiga na walimwacha kwa sababu alikuwa amezimia kabisa. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi ninavyoongea hana uwezo wa kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo mimi ndio naishi na huyu mjukuu wangu. Ilibidi sasa nilipoona kwamba amefaulu, nikaona sasa sina msaada wowote, maana msaada wangu ni kwa Mfalme Zumaridi. Baadaye ndio nikaja ofisini kwa Mfalme Zumaridi kuja kumwambia Mfalme Zumaridi ni Mungu kabisa. Yani aliponiona aliniuliza una shida gani? Nikamwambia baba, mjukuu wangu hana uwezo wa kwenda shule maana mahitaji ni makubwa. Akasema usijali, mimi niko pamoja na wewe. Kwa hiyo namshukuru sana Mfalme Zumaridi, amejitoa mhanga kumsomesha huyu mjukuu wangu ili aweze kuhitimu, kwa maana amefaulu form 4 anaenda form 5. Alikuwa anasoma shule ya sekondari ya Nyamagana, amefaulu kwenda Pamba shule ya form 5. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mfalme Zumaridi kwa ajili ya kuweza kuniunga mkono. Kama nyinyi mnavyoona, mahitaji ndio haya hapa. Kwa hiyo mtoto ataenda shule bila kizuizi chochote. Kwa hiyo nawaasa wale wote wanaompinga Mfalme Zumaridi kwamba yeye anazuia wanafunzi wasisome, wanajidanganya tena yani wasifate maneno ya uongo, wajiulize kwa nini mfalme anafanya, yani anafanya mambo yote. We ukiwa na shida yoyote ile, usisite kuja kwa Mfalme Zumaridi, hata ukiwa mbali, hata uwe London, njoo kwa Mfalme Zumaridi, atakusaidia.
Asante sana bibi. Kwa nini ulihisi kwamba Mfalme Zumaridi ndio kimbilio lako na ukutafuta kwingine kwa ndugu, watoto?
Ndugu wapo, lakini kwa sababu wameshatutenga, wanaona kwamba ukienda kwa Mfalme Zumaridi wameshatuachia Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kuwahusisha sana, kwa sababu tunaye msaada ambaye anayetusaidia.
Neno lako kwa Mfalme Zumaridi.
Una kazi gani?
Sina kazi yoyote, Yaani labda kumwagilizia mchicha mchicha tu, mboga mboga. Ndio kazi ninayoifanya.
Una mume labda
Mume sina,
Mjane, kwa sababu mimi ni mjane.
mume wangu alitwaliwa siku nyingi.
Sema kwa sababu sasa mimi ni mjane.
Mimi ni mjane, mume wangu alitwaliwa tangu mwaka 2017.
na ni mgonjwa?
Mama yake ndio alikuwa akifanya kazi, lakini baada ya kuumizwa sasa hawezi kufanya kazi yoyote.
Neno lako kwa Mfalme Zumaridi, shukrani.
Ninapenda kumshukuru Mfalme Zumaridi sana tena sana kwa kazi kubwa anayoifanya, maana anawakusanya watu wote, sio kwamba ananipenda mimi peke yangu. Yaani hata kama mtu ambaye hajawahi kumuona akiwa na shida aje kwa Mfalme Zumaridi, wala asisite. Shida yoyote ile, iwe ni ya kiafya, iwe ni ya njaa, iwe ya jambo lolote lile, amfikie Mfalme Zumaridi. Ndio msaada wetu dunia nzima, wala sio sehemu moja.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kwa majina naitwa Eric Moses, ni mwanafunzi niliyosomea Nyamagana Sekondari, nikawa nimebahatika kufaulu kwenda form 5 A level. Nikawa nimebahatika kufaulia shule ya sekondari Pamba Mwanza mjini kati. Lakini kama mnavyoona ni kijana ambaye naishi na bibi yangu, mama yangu ni mgonjwa. Badala ya kipigo kikali cha maaskari siku ya tukio la kukamatwa kwa Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo naishi na bibi yangu ambaye hana uwezo wa kunisaidia kwenda kusoma katika shule ya Pamba hapo advance ya A level, maana hata yeye kazi zake kama alivyowaambia ni kulima, mara saa nyingine akatembeze nyanya, vitunguu ili kidogo tupate mkono uingie kinywani tule chochote kitu. Kwa hiyo baada ya ufaulu wangu kutoka, ni maana nilipata division 2. Baada ya ufaulu wangu, baada ya selection kutoka kujulikana nimefaulu kwenda A level advance, tukawa tumekuja mimi na bibi yangu kwa Mfalme Zumaridi kuomba msaada ili atusaidie ili niweze kujiendeleza na masomo yangu ya A level. Ndipo Mfalme Zumaridi alipochukua jukumu la kutusaidia, la kunisaidia mimi kama mimi, la kuninunulia mahitaji, maana mahitaji yalikuwa ni mengi, bado hela za kulipia shule. Mfalme Zumaridi akawa amejitolea kwa moyo wake mkunjufu na wa upendo, akawa amejitolea kutusaidia ama kunisaidia mimi ili niweze kujiendeleza na masomo yangu ya advance. Kwa namshukuru sana Mfalme Zumaridi, maana bila yeye kunisaidia pengine ningebakia mtaani tu na zurura na kosa kazi ya kufanya, huku nilikuwa nimeshapata matokeo mazuri ya kwenda A level, lakini yeye ndiye aliyejitokeza kusimama na kununulia mahitaji kama mzazi, mahitaji yote ya shuleni, na kama alivyosema atanisomesha mpaka chuo kikuu, mpaka nitakapopata kazi atazidi kunishika mkono. Kwa namshukuru sana Mfalme Zumaridi, maana bila yeye sidhani kama ningeweza chochote.
Nini ya ahadi yako kimasomo kwa Mfalme Zumaridi na familia yako?
Ahadi yangu kimasomo ni tasoma, nitajitahidi kadri niwezavyo ili nifikie malengo yangu kutokana na kombi yangu, labda uwakili, kuwa kwenye mambo ya tourism. Najitahidi sana nifikie pengine labda uongozi wowote kwenye serikali mbalimbali, kutokana na kadri nitakavyozidi kusoma kwa juhudi na bidii, huku Mfalme Zumaridi akiniwezesha, maana yeye ndiye Mungu wetu na ndiye mtawala wetu. Naahidi kumshika kwenye hii imani yake popote pale tutakapoenda. Tamshikilia Mfalme Zumaridi, maana yeye ndo msaada wangu, ndo kimbilio langu, ndo mtetezi wangu kwa kila jambo, kwa kila hatua. Naahidi kumshika Mfalme Zumaridi, maana yeye ndo Mungu wangu.
Eriki, kumekuwa na taarifa hasa kwenye mitandao na huko mitaani kwamba Mfalme Zumaridi amekuwa na utamaduni wa kuchukua vijana wa kike na wa kiume na kuwakalisha nyumbani kwake na kuwakatisha masomo. Lakini wewe leo Mfalme Zumaridi ndo amekuwa msaada wako wa wewe kuendelea na masomo yako. Nini neno lako kuhusiana na uvumi huo unaoendelea katika mitandao?
Ningependa kusema kuwa ni maneno ambayo ni ya uongo na ninakanusha kwamba Mfalme Zumaridi hakalishi watu nyumbani, hakalishi Watoto wote, mtu yoyote mwenye umri wa kusoma, wa kwenda shule, hawezi akamkalisha nyumbani. Ndo kama hivi unavyoona, ingekuwa anakalisha watu nyumbani, basi na mimi baada ya kuja na bibi yangu kuja kumwomba msaada, angenikalisha nyumbani kama anavyowakalisha hao mnaowasema. Lakini kwa kuwa hawapo hao mnaowasema kwamba wanakalishwa nyumbani na Mfalme Zumaridi, ndio maana amenipeleka, ameninunulia mahitaji yote ya shule, kila kitu ameninunulia. Lakini pia Mfalme Zumaridi, kulingana labda na umri wetu na age yetu ya maturity, Mfalme Zumaridi anatuonya kuhusiana na masuala ya dhambi, masuala ya kumwasi Mungu, masuala yanayoendana kinyume na sheria za nchi, uzinzi, uongo, ulevi, wizi, kila aina ya dhambi ama kuto kufuata sheria ya nchi, ubakaji, ulawiti, mapenzi ya jinsia moja, kusagana.
Ubakaji.
Hayo yote Mfalme Zumaridi anayakemea tena kwa vikali sana na kuyadhibiti, kwa sababu hataki sisi tuangamie, hataki hili taifa la kesho liangamie wala lipotee, bali anapenda listawili baadaye lije lifanye makubwa kwenye nchi yetu.
Shule ya Pamba ni shule ambayo ipo katikati ya mji. Umeongelea hayo masuala ya makundi ya vijana. Ipo katikati ya mji wa jiji la Mwanza. Tunaweza kusema ndio kitovu cha vijana wengi pengine labda kuharibika wakiwa katika mashule. Neno lako sasa na ahadi yako kwa Mfalme Zumaridi na kwa jamii inayokutazama.
Kutokana labda na hii shule ya Pamba Sekondari ambayo iko mjini kati, ningependa niseme kwamba mimi kama mimi, kutokana na Mfalme Zumaridi anavyotuonya, anavyotuasa, kwa mimi kama mimi sio virahisi kuwa kuungana na makundi na nini, kwa sababu ni kama vile amenifunza vyema, ameniasa vyema kuachana na hayo mambo ya uovu. Pia ningependa kuwaasa labda kwa watoto wao, kwa watu ambao wana watoto wao shule hapo ya Pamba, shule za mjini kati Mwanza Seko, ningependa kuwaasa pia waje kwa Mfalme Zumaridi, maana anatoa maonyo, mafundisho mazuri juu ya hayo mambo maovu kama makundi ya vijana, si uzinzi, mambo machafu machafu, uvutaji bangi, ulevi, madawa ya kulevya, kila aina ya uchafu na vitu ambavyo vinavunja sheria, si wizi, vyote anavikemea Mfalme Zumaridi.
Utajibangi.
Basi ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, tuko mbele zenu hapa mbele ya kamera na nahitaji kuwakaribisha watumishi wa Mungu mahali hapa. Huyu mama aliyoko mbele yenu hapa, na nimetaka kuongea mahali hapa kwamba ni mama ambaye anajishughulisha na mboga mboga tu, hana uwezo wowote ule kumsomesha mtoto wake, na mtoto wake amefaulu ufaulu mzuri, anaelekea advance. Lakini sasa kwa maisha ya duni alionayo anauza mboga mboga, kama nimetangulia kuongea mahali hapa, kama na biashara za mboga mboga tu. Kwa hiyo hana uwezo kabisa kuweza kumpeleka mtoto wake advance. Kwa ndipo aliponifikia mahali hapa kuhitaji msaada, akiambatana na mtoto wake, wakihitaji msaada wa kuwapatia mahitaji, na mtoto amefaulia Tanga, hajafaulia Mwanza, amefaulia Tanga. Ni mama wa watoto wanne na biashara yake ni kutembeza mboga mboga kwenye mabeseni, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ukiangalia hiyo mboga mboga ndio apate chakula, ndio apate mahitaji ya watoto ya familia ya watoto wanne kama jinsi nilivyotangulia kuongea. Kwa hiyo ndipo aliponifikia hapo baada ya kufaulu, maana ni hela nyingi ambayo iliyokuwa inatakiwa kuwe kimasomo, kuendelea yani kufanya mahitaji, lakini pia kuendelea kuenda kwa habari ya nauli na pia ada, kulipia ada ya serikali. Kwa hiyo ni takriban kama 800,000 au 700,000. Sasa 700,000, alafu yeye ana mtaji wa shilingi 20,000. Hebu niambie hapo, imagine ingekuwaje? Na yule mtoto ningekuwa mwisho wake, asingeenda masomoni, angekaa kama mama wa nyumbani, matokeo yake anaanza kuzalishwa ovyo na ndoto zake zingekufa. Kwa ndipo akawa amekuja kwa Mfalme Zumaridi kwa habari ya kuomba msaada mtoto aende masomoni. Kwa yuko yeye mwenyewe mahali hapa na binti yake yuko naye, ataongea, lakini pia na binti yake pia naye ataongea. Tubarikiwe sana Mfalme Zumaridi. Karibu mtumishi wa Mungu, uiambie jamii jinsi gani Mfalme Zumaridi alivyokusaidia, lakini pia na maisha yako jinsi yalivyo magumu, ueleze jamii, maana jamii inasema kwamba Zumaridi anakalisha wanafunzi hawapeleki shule. Naomba sasa uongee mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake aliyoweza kunipatia juu ya mwanangu. Mimi kwa majina yangu naitwa Penina Petro, ni mama mjasiriamali, ninauza mboga mboga na mtaji wangu ni wa shilingi 20,000 tu. Nikiamka asubuhi Naingia mtaa, naingia sokoni, nachukua mboga za majani na kuweka kwenye beseni na kuanza kutembea kwenye mtaa nikiwa nauza. Lakini kwa neema yake Mfalme Zumaridi ilitokea mwanangu akafaulu kwenda form 5 Tanga. Nilivyokaa nikawaza, sina kitu chochote, sina msaada sehemu yoyote. Nikaona nikimbie kwa baba yangu Mfalme Zumaridi, Mungu wangu, mkombozi wangu chini ya jua. Nikamlilia, nikamweleza yaliyonikuta kwa mwanangu kwamba mwanangu amefaulu baba, lakini ndio hivyo, sina uwezo wowote, nifanyeje? Na Mfalme Zumaridi aliniambia, mwanangu tulia, nitakusaidia, mtoto ataweza kuendelea. Na Mfalme Zumaridi alinisaidia kweli kama alivyoniahidi. Mpaka sasa mnapotuona hapa, nimekuja, amenipa kila kitu mwanangu aweze kuendelea, kuanzia maemezi, vitu vyote vinavyotakiwa vyote, hakuna kilichobaki. Mfalme Zumaridi amenisaidia kila kitu, mpaka na nauli ananipatia mwanangu aweze kwenda masomoni Tanga, ndiko anakoelekea. Kama mnavyojua ndugu zangu, kufika Tanga ni gharama kubwa. Kila kitu Mfalme Zumaridi amenitimizia. Ninayo kila sababu ya kumshukuru na kurudisha sifa na utukufu kwake yeye. Amenisaidia bila kinyongo chochote, na ninawaasa watu wote ambao wanamtuhumu vibaya Mfalme Zumaridi kwamba yeye anafanya watoto wasisome, anafanya watoto wawe na tabia mbaya. Si kweli. Mfalme Zumaridi ni msaada mkubwa kwa kila mwanadamu anayemwendea, haijalishi unaabudu kwake au unaabudu madhehebu mengine, ila ukimlilia anakusaidia kama hivi unavyoona alivyotusaidia na sisi watoto wetu wanaendelea mbele. Nashukuru sana ndugu watazamaji, na ninawaomba mtu yoyote ambaye atapatwa na kitu chochote, haijalishi ni masomo, ni shida mbalimbali, Mfalme Zumaridi yuko tayari kumsaidia kila mmoja. Pia namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kunisaidia mpaka mwanangu, yani maisha yote kuanzia familia. Maana hizi mboga mboga ninazoziuza sio kusema zinanikizi mahitaji ya kifamilia yote. Mnajua uchumi ulivyo mgumu. Nikiwa nahitaji lolote hata kifamilia, Mfalme Zumaridi ananisaidia kwa kweli.
Mahindi.
Mahindi, yani misaada mingi mnavyojua ya kifamilia ni Mfalme Zumaridi. Mpaka sasa hapa nilipo na mwanangu kufaulu, maana mtoto bila kushiba hata darasani mambo yanaweza kuwa magumu, lakini Mfalme Zumaridi kuanzia ndani ya familia mpaka shule, kwa kweli namshukuru sana Mfalme Zumaridi, sina mashaka kwake.
Mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Kwa majina naitwa Flavia Evodius, ni mhitimu wa shule ya sekondari Pasiansi. Nimefaulu katika shule ya sekondari Mnyuzi iliyoko mkoani Tanga. Namshukuru Mfalme Zumaridi hata kwa kunifikisha leo hii, amenipa neema hii ya kuja mbele hapa kusema machache haya. Namshukuru Mfalme Zumaridi hata kwa kunisaidia nimefaulu kwenda huko advance, hata akaniwezesha kunipa vifaa vya shule kama alivyotangulia mzazi wangu kusema hana uwezo wowote, anauza mboga mboga, mtaji wake ni 20,000 tu, asingeweza kunisomesha hata kunisomesha mpaka mwisho. Hata tulikuja pamoja na mama yangu kuja mbele za Mfalme Zumaridi kuelezea shida zetu, nikamwambia mfalme, akaelezea jinsi nilivyofaulu. Mfalme Zumaridi akasema, usijali mwanangu, nitamsomesha mwanako mpaka mwisho na pia kila mahitaji nitampatia. Namshukuru Mfalme Zumaridi kamwezesha mamangu, yani kaniwezesha, yani kanipa neema ya kuja hapa mbele kunipa mahitaji yote, madaftari, kila kitu ambacho mnajua wanafunzi vinatakiwa shule kanipa, pamoja na nauli. Namshukuru Mfalme Zumaridi kwa ufaulu niliopata.
Nimepata division 3 na kombi niliyoipata nimeenda HGL. Namuomba Mfalme Zumaridi anisaidie niweze kufika malengo yote ambayo nimeyapanga. Nataka niwe mwanasheria, niwe tour guide, yote hayo yaweze kutimia kwa neema ya Mfalme Zumaridi. Namshukuru Mfalme Zumaridi, kanitamkia mwenyewe atanisomesha mpaka mwisho na kwenda chuo. Namshukuru Baba aniwezeshe, anisaidie nikaweze kutimiza malengo yangu. Asante. Na wale napenda kuambia wale wote wanaomsema vibaya Mfalme Zumaridi waje wenyewe wajionee, washuhudie, sio kuwa wanasikiliza maneno kutoka kwenye midomo ya watu. Waje wenyewe washuhudie kinachoendelea kwa Mfalme Zumaridi, sio kumsema vibaya. Kama wazazi wangu walivyotangulia hawana uwezo, lakini kawawezesha, yani amewapa hela ya kunisomesha mimi. Asingekuwa yeye nisingeendelea. Kama wengine wako nyumbani, wengine ni wajawazito, lakini kaniwezesha mimi hata kunifikisha hapa, hata kunifikisha kwenda shule ni kwa neema yake. Namshukuru Mfalme Zumaridi, sifa na utukufu namrudishia yeye. Asante.
Haleluya, Mfalme Zumaridi. Kwa majina yangu naitwa Labu Anthony, ni mwanafunzi
Rabu, angalia kamera. Usichezeshe macho.
ambaye nimesomea Mkuyuni Sekondari na nimebahatika kufaulia advance Ukerewe Sekondari. Nina kila sababu za kumshukuru Mfalme Zumaridi, amenisaidia kwa mahitaji ya shule kwa sababu nilikuwa namtegemea mzazi wangu baba yangu. Babangu alifariki nilikuwa kidato cha tatu 2021. Mamangu naye ni mgonjwa. Kwa hiyo matokeo yalivyotoka, selection ilivyotoka, kwa kweli nilikuwa sina msaada wala uwezo. Nikaja kwa mfalme nikamuelezea shida, amenipa kila mahitaji, kila kitu, hela, kila kitu amenipa. Kwa kweli hayo maneno wanaosema mtaani, hata kwenye kanga yapo, ila mje mshuhudie nyewe wenyewe, ni uongo. Watu wanaongea ongea tu mambo ya uongo. Hauwezi kumzuia mtu kuongea anachojisikia, ni maneno ya uongo.
Okay, kwa mara ya kwanza ulipopata taarifa za kufaulu, ukiangalia baba yako amefariki, mama yako ni mgonjwa, uliwaza nini ndani ya roho yako?
Niliwaza, yani nilikata tamaa kusema nitaenda shule, nilikata tamaa. Ndio nikachukua hatua ya kuja kwa mfalme, nikaja kuomba msaada.
Ilikuwaje ulipofika ofisini kwake?
Nilikuja mpaka hapa, nikaingia ofisini kwake kwenye ofisi kuu, nikamkuta, nikamuelezea, akasema atanisaidia. Kwa kweli ana roho nzuri. Watu wanaongea huko mtaani, huko mitandaoni, wanaongea mambo machafu, ni uongo. Haiko hivyo mnavyomfikiria, ni uongo.
Kwa hivi Mfalme Zumaridi alivyokushika, ukikutana na watu hata wanafunzi shuleni wakiwa wanaongea vibaya kuhusu yeye, wewe unafanya, wewe unajisikiaje?
Najisikia ni vibaya, yaani kama kile kipindi cha ambapo alikuwa amekamatwa kwa magerezani, wanafunzi walikuwa wanaongea mambo mabaya, yani hata nilikuwa najisikia vibaya sana.
Nini ahadi yako kwa Mfalme Zumaridi?
Naahidi kwamba nitasoma vizuri, nitafaulu, nitashika kwa tamko lake. Maana mimi zamani nilikuwa nafanya vizuri, nilikuwa lakini imani sijui. Nimefika kidato kama cha tatu hivi nikaanza kushuka shuka. Hata nilichokipata hicho sikustahili kwa kweli. Lakini kwa sababu nimejua hii imani kwa tamko lake, naamini huko naenda hadi kufanya vizuri kabisa.
Umefaulu ufaulu wa division ngapi?
Division 3 pointi 23.
ZumaridiNews TV, kama jinsi unavyoona kuna mahitaji ambayo yanahitajika shuleni, ndugu mtazamaji, ambayo yatakiwa tuwapatie ambayo yataenda kupatikana shuleni, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kuna pesa hapa kidogo, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, ambazo sasa tunaenda sasa kuwapa hiyo pesa ambayo inahitajika shuleni, watumishi wa Baba, maana ni Mungu tu atuwezesha kwa kweli, hatuwezi kwa akili zetu za kibinadamu. Kama unavyoona hapa mahitaji wameshanunua mengine, nitanguzia kuwapa pesa. Niwapa pesa juzi hapa tulichukua kumbukumbu. Kwa hiyo sasa hii ni pesa ambayo ya mahitaji ya shule, ndugu mtazamaji, ambayo ndio imebakia sasa. Nauli ya kumfikisha mtoto, lakini pia na mahitaji ya hapo shuleni. Ndugu mtazamaji, taanza na huyu nani Mrugo?
Faustina Mrusi.
Faustina Mrugo.
Hii hapa 250,000 ndio iliyosalia katika mahemezi yote. Hii ni pesa ambayo itakwenda kwenda kununua si vitabu si manini shuleni. Iliyobakia ni hii, nitakwenda nikawapa zingine, niliwapa 500,000. Kwa hiyo hapa ni 250,000. Kwa hiyo jumla ilikuwa 750,000. Na sujudu. Semeni tena.
Hapo baba mikono ila hajapata nyota.
Kapata nyingapi?
Aliishia mitaa.
Alikosa na wote.
Alikosa na
Hiyo ni masira 200,000. Na kuna huyu mwingine naye anahitaji 236,000.
nani Eriki Moses.
Eric Moses. Hapo nitarudishia phone yangu. Mbili tatu. Huyu na yeye pia mahitaji ambayo yamebakia. Hii ni shilingi 240,000. Pesa ambayo imebaki kwa mahemezi ambayo unayaona hapa. Kwa pesa iliyobakia ni hii ya kumkizi mahitaji. Nitakiwa Jumatatu waanze shule, waende shule. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Amina. Sasa hivyo ndio tumpate sasa. Hatujui shilingi ngapi. Kuna huyu mtoto njoo chukua, njoo chukua. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mimi sina kulipa pale. Nimechukua shilingi ngapi? Huyu hela iliyobakia ni 130,000. Ndio iliyobakia. Amina. Watoto wanatakiwa waende shule wakasome. Nimebakiza hela zimeisha hapo, tuongeze hela zingine.
Awali umeeleza kwamba wewe mwenyewe kupitia baraka za Mungu ambazo huwa anakubariki ndio unajitoa kwa ajili ya wasiojiweza na unasaidia wanafunzi kama hivi, lakini pia kuna watu wana mahitaji mbalimbali, kodi, chakula, umekuwa ukijitoa. Tofauti na makanisa mengine ambayo tumeyafahamu kwamba inapotokea shida yoyote mzigo wanatwishwa watumishi au waumini. Kwa nini kwako unakomaa wewe kama wewe na una waumini wengi? Kwa nini usiwape mzigo huo watumishi wako?
Siwezi kuwapa mzigo wa waumini kwa sababu hiyo ni baraka yangu mimi Mungu amenipa. Kwa sababu nikiwapa waumini mzigo ina maana hizo baraka sasa nazigawa. Kwa kama hivyo wamekuja kwangu na wamekuja moja kwa moja mbele zangu mimi. Hiyo ni baraka ambayo Mungu ameniletea mimi kama mimi. Kwa na mimi kutoa kwangu ndio kubarikiwa kwangu. Sina njia nyingine ya kubarikiwa isipokuwa ni kutoa. Kwa hiyo wanapokuwa nakuja sasa wahitaji wananilenga mimi moja kwa moja, maana hiyo ni baraka ambayo Mungu amenilengea, kanilengeshea mimi nipate. Kwa hiyo ninapoenda kutoa, Mungu ananizidishia, ananifungulia milango ya baraka, ananipa. Kwa watumishi wale sasa ambao wenyewe labda wanatwisha mizigo kanisa, wao wanakuwa hawapo kiroho, hawajui mambo ya kiroho, hawajui baraka za Mungu zinapatikanaje, sababu hawana connection na Mungu. Kama una connection na Mungu utazitafuta baraka kwa nguvu. Na unatafutaje baraka kwa nguvu? Kama hivi hapo ulikuwa unajitoa. Unaona, unajitoa sadaka, unajitoa sadaka, unajitoa sadaka. Mimi kuna kipindi nilifanya nilitoa sadaka ya watoto. Umeona, watoto zaidi ya 1000 walivaa. Nilienda Kampala, nilifanya mahemezi kama milioni 20. Umeona, nikatoa sadaka ya kuwanunulia watoto nguo. Lakini pia baada tena ya hapo, kama yani baada ya tena hiyo sherehe ilifanyika mwezi wa 12 mwaka 2020 kama 20. Hiyo sherehe ilifanyikia Malaika. Nilisafiri moja kwa moja nikafuata Kampala nguo, sadaka ya kumgusa Mungu mimi kama Mungu, mimi kama mimi, ili Mungu anisimamie hata kwa hivi vita ambavyo navipitia. Mungu anavizimisha kupitia sadaka ambazo ninatoa. Baada ya hapo nilipofungua shule, niliita wanafunzi hapa. Nilinunua madaftari makaunta mengi kabisa. Nikanunua pia madaftari, nikanunua kalamu, niliwagawa wanafunzi takriban wanafunzi 1000. Niliwaita hapa nyumbani, tulifanya sherehe, nikapika, nikachinja ng'ombe, nikapika chakula, wanafunzi wakala, lakini nikanunua makaunta mengi sana na madaftari mengi sana. Kumbuka mwezi wa 12 huo huo Nilitoa sadaka ya milioni 20 ya watoto. Nguo G nilifuata mwenyewe Kampala. Nilienda mwenyewe nikazileta nguo, nikawaita watu, nikawaonyesha nguo G za kike na za kiume ambazo kwa huku Mwanza nguo moja inauza 80,000. Tulikuja tukaulizia nguo moja 80,000, 70,000 mwisho. Kwa hiyo tukanunua Kampala kwa bei ya jumla. Umeona? Nikaleta ndani, walipotaka kufungua shule kimebakia kama wiki moja wafungue shule mwezi wa kwanza sasa. Ndipo nilipoita tena wanafunzi wote ambao wanaabudu kanisani wazazi wao. Nikawaita wanafunzi, tuliwahesabu walifika wanafunzi 1000. Ni sana shule kabisa, shule ya serikali. Niliwapa wanafunzi wote madaftari. Wala haijalishi wazazi wana pesa hawana pesa, sikuwabagua. Niliwapa wanafunzi madaftari, niliwapa makaunta, niliwapa kalamu, nikachinja ng'ombe hapa, nikapika na chakula, wakaa, wakasherehekea, wakashangilia ndani ya mwaka huo huo na mwezi huo huo. Kwa kupitia hapo Mungu alinibariki. Ilikuwa mwaka 2020. Lakini mwaka 2021 ndio kama unavyoona sasa, ndio mabaraka yote haya nikajenga, Mungu akanifungulia milango ya baraka. 2021 mwaka mzima nikamwona Mungu kupitia sadaka ambayo nilitoa milioni 20 tu ya watoto. Labda kuweza na milioni 2 ya kununua madaftari kila kitu kuwagawia watoto ambao watoto wote wa shule, watoto wa 1000. Ndani ya mwaka 2021 ndipo Mungu, sikutegemea mimi kama nitaweka ngome hii. Sikutegemea kama nitaweka kagorofa kangu kadogo kwa ofisi yangu. Sikutegemea kama nitaweka vijumba jumba ndani humu. Sikutegemea kama ningeweza kujenga hiyo nyumba hapo, lakini hizo nyumba zote zilijengwa kwa mwaka mmoja. Mungu alinifungulia baraka mpaka nilijishangaa. Watu tunajitoa, tunajitoa, tunajitoa mpaka nilishangaa. Huwa mpaka leo nikikaa nikiangalia humu ndani najiuliza ilikuwaje? Ilikuwaje mpaka Mungu akanifungulia baraka kiasi hiki? Mpaka leo nashangaa. Lakini jibu ni kwamba nilitoa sadaka ya watoto wasiokuwa na dhambi, watoto ambao ni wadogo wasiojua chochote. Sadaka yangu ilinena kwa kiwango kikubwa sana. 2020 mwishoni, 2021 Mungu akaninyoshea milango ya baraka, akanilipa maradufu. Kwa hiyo kiongozi wa dini ambaye anawapa mzigo kanisa haelewi mambo ya kiroho, wala hana connection na Mungu, wala Mungu asemi naye. Kwa hiyo hajui mipenyo ya baraka inapatikanaje. Unapokuwa unajitoa, sio kama tuwe kiongozi ndio watwike mzigo kanisa. Hata wewe una sehemu yako ya kuwasaidia usiojiweza ndani ya kanisa. Sio utapata watu wenye pesa. Sio kama utapata watu wenye mali. Kuna wengine ambao wana maisha yani duni kabisa. Hata kuja kanisani wewe ndio utoe 500 au 1000 uwasaidie wapate kibali cha kupanda gari cha kuja kanisani. Pesa ya kula wapo ambao hawana kabisa, yani hawana. Unachukua mahindi unawapatia. Unakuta mtu mwingine hana kabisa nguo. Unatoa nguo, unafanya hichi, unampatia, anavaa naye anapendeza. Umeona? Kwa hiyo ndani ya kanisa kuna changamoto nyingi. Kuna watu ambao hawana chochote, hawajiwezi. Kwa hiyo wewe kiongozi, ili Mungu akubariki, ili akufungulie milango ya baraka, unapaswa ujitoe uwasaidie wasiojiweza ili Mungu akubariki. Kwa mfano kama watoto sasa, kama mimi nisingejitoa, hawa wasingenung'unika. Kwa wakinung'unika hawa, mimi ndio baba yao wa kiroho. Mimi Mungu baraka zinajifunga huko. Lakini wanapotoka hapa na furaha, wanatoka na amani, wanakwenda kusoma kupitia mkono wa Zumaridi. Ile amani yao mimi ni baraka kwangu. Wakisema yani Mungu ambariki baba, ambariki mfalme Zumaridi, Mungu ambariki, amzidishie. Unaona? Yale maneno yao mazuri ni manukato mbele za Mungu na ni harufu mbele za Mungu. Yale maneno yao mazuri, yani Mungu, mimi huku Mungu anafungua milango ya baraka, ninapata zaidi ya hata nilichokitoa. Lakini kiongozi asiyekuwa na akili za kimungu ndani yake, anaona kama vile akitoa anaishiwa. Yeye anataka tu anyonye tu, anyonye tu. Kwa kile unapopewa na wewe angalia wasiojiweza wapi. Kwa mfano kama mimi hapo kwangu kuna watu ambao hawana kodi za nyumba. Kila mwezi wanakuja kwa mfalme, wana pesa za kujikimu maisha, chakula tu ndogo ndogo, hawana uwezo wa kulipa kodi za nyumba. Lakini kila zinapofika kodi za nyumba wanakuja kugonga hodi kwangu, nawapa. Labda yeye siku nyingine nikuja nifanye kipindi waongee na wenyewe. Ninawapa. Wakishiwa mahindi labda nyumbani pakavu, na hapa mahindi nanunua magunia mahindi na wagawia, nawapa. Mtu labda anaomba kamtaji kadogo na mgawia nampa. Na mimi Mungu ananipa huku. Unaona mimi nikitoa na mimi Mungu ananipa. Nikitoa, lakini sasa wewe ukiwa mtu wewe unachukuaga tu.
Unachukua lazima usifanikiwe. Sasa mimi wanapoona nimefanikiwa kiasi hiki ndio wanaanza beef, wanaanza vita.
Kwa hiyo pengine haya ndio majibu yao kwamba wewe, wengi wanajiuliza unatoa wapi pesa, unafanya biashara gani?
Yeah.
Kwa hiyo haya ndio majibu.
Ndio majibu yao haya. Nabarikiwa kulingana na jinsi ninavyojitoa kwa wahitaji wasiojiweza. Kuna wajane, kuna yatima, umeona, kuna watu wasiojiweza kabisa, kuna watu ambao wamefiwa na wazazi wote wawili. Kuna watoto kama mfano, kama kuna katoto kamoja ambako nikachukua mama yake alifariki. Mama yake alipofariki nikachukua nikakalea, alifariki akaacha kana miezi 4. Kwa kuanzia kana miezi 4 na nikachukua kiwa kachanga mpaka cha leo mtoto sasa hivi yuko darasa la pili la tatu. Namsomesha shule za international na wala hamjui mzazi wake, hamjui, anajua mimi ndo mama yake na baba yake. Namsomesha mimi. Unaona? Lakini pia kuna watoto mapacha nimetoa tu juzi. Umeona, nimetoa juzi watoto mapacha ambao wazazi hawajiwezi ya kuwalea watoto mapacha. Mpaka sasa hizi niko nao mimi watoto mapacha, na ni watoto wadogo na miezi 9 au na mwaka mmoja. Nao pia nimewachukua na nawasaidia. Leta. Umeona? Nao pia nimewachukua na wasaidia. Sio kama mimi nakuwa na hela nyingi. Hapana, tunagawana kidogo kidogo hivyo hivyo. Lakini mtu sasa akiona, kwa mfano Zumaridi pako hivi, anajua mfalme Zumaridi ni bonge la tajiri, bonge la mtu mwenye pesa, lakini sio. Yaani sivyo wanavyofikiria wao, mimi sivyo nilivyo. Yaani baraka zangu mimi zinakuja ni ndogo ndogo, lakini zinafanya mambo makubwa. Sasa mimi sina ulevi, sina tabia za kidunia za kujirusha, za kwenda klabu, za kutumia pesa ovyo. Sina mimi hayo. Kwa hiyo pesa ndogo inapoingia naifanyia kitu kikubwa kinaonekana. Mimi sio kama na hela, sina hela nyingi. Na hela zangu mimi huwa nagawana na wahitaji. Kama jinsi nilivyosema hapo, kuna watu wanataka kodi za nyumba, kuna watu wanahitaji mahindi ya chakula, kuna watu wanataka labda kamtaji kadogo kama 100,000 200,000 nawasaidia. Kuna hivi, kuna wanafunzi wamechukua sehemu yangu kubwa sana wanafunzi. Sasa hivi wamefika wanafunzi 31. Na ndani ya 31 wanafunzi ambao wanasoma shule za sekondari, naweza kusema labda ni wangapi? Labda ni 9. Lakini wale wengine wote ni private. Niambie sasa kwa mwaka unatoa milioni ngapi? Lakini azipata bila kujua. Na ushaka tu nimezipata kwa sababu ya kujitoa kwangu. Mimi nawashauri watumishi wa Mungu, msipende kuwa mnapokea pokea tu. Toeni ili Mungu awafungulie milango ya baraka. Mimi siri ya mafanikio yangu ni utoaji. Na ni mtu yoyote anayejua maana ya kutoa, huyo hawezi akaishiwa. Na mnaweza kujifikiria anafanya biashara gani, ni ule utoaji wake Mungu anamfungulia milango, anambariki. Ni hivyo tu ndugu watazamaji wa ZumaridiNews TV, kwa na mimi Mfalme Zumaridi. Mungu chini ya jua, yani hiyo haibadiliki hata mpige kelele mtachoka tu. Mungu chini ya jua haibadiliki, kwa sababu Mungu yuko chini ya jua, ameuvaa mwili wa mwanadamu, yuko duniani. Hakuna binadamu anaweza kufanya mambo kama haya. Ni Roho wa Mungu yuko duniani chini ya jua, ameuvaa mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo unaposema Mungu chini ya jua, simtangazi mwili huu, namtangaza Mungu Baba Alfa na Omega aliye duniani, ambaye ameuvaa mwili wa Mfalme Zumaridi. Mimi ni binadamu kibinadamu, ni mtu kabisa mwenye mme na watoto, nimeolewa, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu ameweka makao ndani yangu. Kwa hiyo unaposema Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, ninamtambulisha Mungu Baba aliyeweka makao ndani ya mwili wangu. Huyo ndio namtambulisha, ambaye ni roho, ambaye hakuna binadamu yeyote awezaye kumuona. Hata Yesu alikuwa ni binadamu, lakini Mungu Baba alikaa ndani yake, na ndio maana aliitwa Mungu, kwa sababu Mungu Baba alikaa ndani ya mwili wa Kristo ambaye ni Emanueli. Na ndio maana wanadamu walimuita Yesu nani? Mungu, kwa sababu aliuvaa nini? Mwili. Lakini pia hata watu wa Yahudi walimwambia Yesu hivi, hatukupigi kwa sababu ya kazi zako, tunakupiga kwa sababu uliye mwanadamu ajifananisha na Mungu. Kwani andiko hilo halipo?
Ilipo.
Si lipo kabisa. Tunakupiga kwa sababu unakufuru. Wewe uliye mwanadamu wajifananisha na Mungu, walimwambia Yesu. Sasa yale ya Yesu leo yamegeukia kwa Mfalme Zumaridi. Hapa tuko duniani. Tuko duniani, kuna elimu mbili, kuna elimu ya kiroho na elimu ya kimwili, lakini zote tunatakiwa tuendelezwe pamoja. Kwa sababu kuna vitu vya kidunia vinatakiwa elimu ya kidunia ambavyo huwezi kuvifanya kwa elimu ya kiroho, si ndio watumishi wa Mungu? Kuna vitu vya kidunia kabisa ambavyo vinaongoza maisha ya mwanadamu kibinadamu. Kwa na vitu hivyo vinataka elimu ya kinini?
Ya kidunia. Sio mtu ambaye kwa mfano kama vile mimi Mungu amenipa neema hii ya kuwa hivi, sina elimu ya kidunia kwa sababu Mungu amekaa ndani yangu niwasaidie wenye elimu ya kidunia. Umeona kitu kama hicho? Kwa hiyo kuna mtu ambaye ana elimu ya kiroho kapewa neema hiyo kama mimi. Lakini kwa nini tena mimi ambaye ni elimu ya kiroho nawasaidia tena wenye elimu ya kibinadamu? Kwa nini? Kwa sababu wako duniani kuna mambo ya kidunia yatakia akili ya kibinadamu ya kidunia. Na ndio hata mimi nina watoto nasomesha, wako chuo, wako form 6 na wanapata elimu ya nini ya kimungu. So kama mtu ukiwa na elimu ya kidunia eti utamkosa Mungu? Hapana. Unaweza kuwa na elimu ya kidunia, ndio maana unashauriwa Mungu mwabudu na umshirikishe Mungu hata katika masomo yako yote. Anayekuwezesha katika masomo ni Mungu, ndio anayekaa ndani ya masomo yako mpaka unafaulu. Kwa nini Mungu anawafanikisha sasa wanafunzi? Wanakuja hapa na waombea na watamkia mkafaulu, wanafaulu. Na anayewasababisha kufaulu ni Mungu Baba. Ina maana na elimu ya kidunia na elimu ya kidunia imeshika sehemu fulani ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo lazima aitumikie elimu ya kidunia, asome na huko anaabudu. Unaweza kuwa na elimu ya kidunia, ndio maana unashauriwa Mungu mwabudu na umshirikishe Mungu hata katika masomo yako yote. Anayekuwezesha katika masomo ni Mungu, ndio anayekaa ndani ya masomo yako mpaka unafaulu. Kwa nini Mungu anawafanikisha sasa wanafunzi? Wanakuja hapa na waombea na watamkia mkafaulu, wanafaulu. Na anayewasababisha kufaulu ni Mungu Baba. Ina maana na elimu ya kidunia imeshika sehemu fulani ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo lazima aitumikie elimu ya kidunia, asome na huko anaabudu. Anaweza akasoma akapata na karama. Mbele kabisa sasa atachagua nitumike. Kama Luka. Luka alikuwa msomi sana. Luka alikuwa msomi, alikuwa daktari mkubwa. Lakini baadaye alikuja akaingia kwenye utumishi wa Mungu, lakini elimu anayo. Kwa akija mgonjwa ambaye amepigwa na mapepo anamtolea. Akija mgonjwa ambaye ana magonjwa ya kibinadamu tu ambayo yanasababisha labda vyakula, elimu ya kidunia inamtibu. Maana sio kama kuna magonjwa yote ya shetani tu. Kuna magonjwa mengine yanasababishwa na vyakula ambavyo tunakula sisi. Vinazaliana huko mafuta manini, unazaliwa ugonjwa. Kwa sababu ya ugonjwa unatolewa sasa na elimu ya kibinadamu, dawa zile zinazochanganywa zinakuja labda zinapigwa moto, zinaombewa. Ezeni akija kunywa yule mgonjwa anafunguliwa, anapona, anakuwa sawa. Lakini pia kuna ugonjwa wa kishetani ambao daktari hawezi kuuona. Kwa ugonjwa huo sasa anakuja kwa Mungu, anakuja anaombewa, unatoka, maana uko kishetani. Kwa hiyo elimu ya kidunia kumbe inatakiwa, kwa sababu tuko duniani hapa, tuko mbinguni bwana, tuko chini. Kwa hiyo lazima elimu ya dunia tuwe nayo, na ndio maana tunasomesha watoto. Ndivyo kama hivyo. Lakini kama Mungu amekupenda zaidi, amekupenda, anafunga akili zako tu, hata ukienda kule huwezi kufanikiwa. Utakuwa unapata 0 0. Kumbe ana haja na wewe, anataka umtumikie tu. Yaani wewe usichangamane na elimu ya duniani, ukae kabisa katika roho tu, wewe tu rohoni tu, ana haja na wewe. Lakini pia kuna mwingine kwamba ana haja naye, lakini pia ana haja tena ana haja naye kupitia tena elimu yake hiyo hiyo. Kuna mambo ya kimungu atayafanya kupitia hiyo elimu, itasaidia kupitia elimu yako. Kwa mfano kama mimi ni MFALME Zumaridi, sina mambo ya elimu ya duniani. Lakini kuna vitu natakiwa nisaidiwe na watu wenye elimu ya nini? Ya duniani. Lazima waje wanisaidie tena. Kuna mikataba naweza nikayafunga huko, sasa mimi sijui. Lazima tu watoto wangu waje mimi wasomeshe wanisaidie kupitia ile elimu yao. Kwa nahitaji pia elimu ya kidunia, maana nasomesha. Maana hata hao nimewaambia, hata kuwaambia kama mnasoma mtakuja kufanya kazi ambazo zitashikiliwa na nyinyi kupitia elimu yenu, kazi za Mungu mwenyewe, lakini zitaongozwa na akili zenu za kibinadamu ambazo mnaenda kuzitafuta kule. Naomba kama hiyo 150,000 hapo atakuja kusema sasa 200,000. Haya, ndugu watazamaji, kuna huyu naye pia ambaye katika mahemezi yake zilibakia pesa ambazo nilikuwa bado nilimpa kiasi za kwenda kuhemea. Kwa hiyo zimebakia kiasi kama hiki ambacho nimepitia mahali hapa cha kwenda kumalizia mahitaji yake kule shule. Kwa hiyo hizi 250,000 ambazo namkabidhi mahali hapa sasa hivi kwa habari ya kuendeleza shuleni katika masomo yake. Tubarikiwe na MFALME Zumaridi. Kama Zakaria hapa kidogo. Kwa ndio hivyo watumishi wa Mungu.
Baba, katika jina lako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana mfalme wa amani, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Tazama Baba, nawaleta nao mbele zako Mungu wa Zumaridi, na wakabidhi mbele za uso wako Baba wanao mda huu na saa hii, kwa jina la Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana, kwa jina la Mungu aliyestanda mbingu nazo nchi Baba, naleta mbele zako Baba wanafunzi wa kwenda kuanza kidato cha tano Baba, wanakwenda advance kwa jina la Mungu wa Zumaridi Baba, kawatangulia katika masomo yao. Kamata magonjwa endapo, kamata magonjwa, kamata mauti, kamata nguvu za giza, kamata maagano, kamata makafara kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, kamata Baba makafara yote ndani yao, magonjwa, roho ya kufeli, pegwa sambamba kwa jina la Baba, pegwa sambamba, kawasimamie katikati ya masomo yao, kawasimamie katikati ya masomo yao, kawasimamie katikati ya masomo yao, kawatangulie wakafaulu, wafanye vizuri, wafaulu mpaka form 6, mpaka chuo, mpaka ajira, kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Watenge na magonjwa waendako, watenge na ajali waendako, watenge na magonjwa na misukosuko yote, watenge nao wanao. Waguse mfalme Zumaridi, waguse Bwana wa mabwana, waguse Alfa na Omega. Neema yako iwafunike na utukufu wako wafunike, wavike mavazi ya chuma, kawatenge na nguvu za kishetani waliokwenda Mbeya na Tanga Baba, waliokwenda Mungu sehemu mbalimbali, watenge na mauti za kiroho, mauti za kimwili, magonjwa vipande, watengeneze Baba, wape akili katika masomo yao, wape akili darasani, fungua fahamu zao, fungua fahamu zao, wasaidie katika masomo yao, wasaidie taifa lako la kesho, wasaidie taifa lako la kesho, waguse hata neno macho kamtolee, kapande uzima katika macho yake, panda uzima akapate kuona, asipate itilafu yoyote, katika jina lako Mungu wa Zumaridi, amen. Kasujudiwa eh. Amina watumishi. Safari njema jamani. Zumaridi awatangulie masomoni, awasimamie masomoni, awatetee, awaongoze, awatenge na manguvu ya giza kwenye mabweni humo, mauchawi, majini, magonjwa kudondoka dondoka. Mnapokuwa katika mitihani nitakuwa pamoja na nyinyi, mtafanya vizuri katika mitihani yenu yote, na kupitia kutoa pesa zangu mimi, Mungu atawavuta, mtasonga mbele, maana amepewa pesa ya Mungu mwenyewe. Hamtafeli bali mtafaulu kwa jina la Mfalme, maana mmepata pesa iliyobarikiwa, mnasomeshwa na aliyebarikiwa. Mkakazane kimasomo, msifanye mzaha, msifanye mchezo, msiende kufanya mambo yasiyompendeza Mungu, kufanya mausagaji, makushirikiana tendo la ndoa, marafiki ambao ni wabaya wasiompendeza Mungu. Muepuke marafiki wa kidunia. Amina, watumishi wa Mungu, muepuke marafiki wa kimwili, wa kike na kiume, yaani maja kujamiana. Ukiingia kwenye mambo ya kujamiana, mambo ya mahusiano, utajikuta moja kwa moja elimu imekushinda, kwa sababu umeingia kwenye mahusiano. Akili yako yote itabase kwenye mahusiano. Utaipenda mtu mpaka utashindwa hata kusoma. Hebu msibezi katika mahusiano, bezini kwa habari ya kusoma. Anayewasomesha ni mtu mkubwa, ni mtumishi wa Mungu, na hizi ni sadaka ambazo Mungu anavuta watu wanaleta, na mimi nawapa. Muona wanaleta watu sadaka, mimi nawatolea nawapa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, naomba sana mkajitathmini, mimi nimekuwa ni nani, hata kusomeshwa na Mfalme Zumaridi, kusomeshwa na Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi. Ujitenge na mabaya unakokwenda, makundi mabaya, mahusiano. Acheni dili na kudili na masomo, dili na kitu kilichokupeleka huko.
Utamshuhudia Zumaridi na utasoma mpaka utafaulu kwenda form 6 na utafaulu kwenda chuo, na chuo utafanya vizuri, utapata cheti chako kisafi na utapata ajira nzuri kupitia mkono wa Mungu wa Zumaridi. Ashikeni haya ambayo nimewaasa, muache kabisa. Tunajua mnakwenda kuchangamikana na jamii ambayo haijamjua Mungu. Mahali hapa mko karibu na ibada, mko karibu na Mfalme Zumaridi, mnakuja kusema, mnasikia neno. Naamini kabisa huko mnakokwenda mnakutana na jamii ambayo haimjui Mungu kabisa, yani haimjui kabisa Zumaridi. Sasa muwe makini, msije mkamezwa na jamii ambayo haimjui Mungu. Msiache kusali unapolala. Unapotaka kulala, muite Mungu wa Zumaridi. Omba, omba, fanya maombi, fanya sala, lala. Usiku kiamka kujisomea, mtanguliza kwanza Mungu wa Zumaridi. Omba kisha amka mjisomee kupitia mkono wa Mungu. Maana kwa kwenda mapepo, majini, manini yanakuwepo. Kwa mtangulize sana Mungu. Tubarikiwe sana na kutafakari kazi zake. Mungu awabariki sana. Wazazi mbarikiwe na Mfalme Zumaridi, nitawashika mkono mpaka watoto wenu watamaliza masomo. Amina, watumishi wa Mungu. Bye media, muda tumeishia hapo. Kwa heri.
Kuhusu kuabudu kwa mojawapo.
Wakutia moyo, songa mbele, wala usijali kwa magumu unayopitia, kwa ujasiri songa mbele. Maisha ya shule twayajua ni magumu sana, fanya kama uyaoni ili uendele, fanya kama uyaoni ili uendele. Uwaheshimu walimu wako, wewe, uwaheshimu wazazi wako, wewe, uwaheshimu walimu wako, wewe, uwaheshimu wazazi wako, wewe, jiepushe na makundi mabaya, oh mabaya yatakupotezea malengo yako, oh yatakupotezea malengo yako, oh jiepushe na makundi mabaya, oh mabaya yatakupotezea malengo yako, oh yatakupotezea malengo yako, oh.
Kumbuka wewe ni mtu tofauti sana na wengine, oh, na wengine ah. Kumbuka kuitunza heshima, heshima, heshima kwa wengine, oh, kwa wengine ah. Nidhamu yako ibaki pale pale kwa wanafunzi wenzako na jamii nzima. Kwanza elewa umebeba nidhamu ya baba na mama, uitunze heshima walionayo wao. Kwanza elewa umebeba nidhamu ya baba na